Kwanza kabisa kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote ambao tumeandamana nao hapa, na sisi kwanza tunawashukuru kwa mapokezi yenu. Kama kawaida, shughuli zinazohusu muungano tukija mara zote tunawakuta wenzetu, mawaziri wenzetu wa upande wa pili wa SMZ mko tayari kutupokea, lakini kushirikiana mashirikiano ya karibu katika kufanikisha kila jambo ambalo linahusu pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini vile vile niungane nawe dada yangu Leila kuwashukuru wenzetu ambao wametangulia katika maandalizi haya. Ilikuwa ni siku chache, lakini tumekuja hapa tumekuta karibu kila jambo liko tayari. Zimebakia asilimia kidogo tu ambazo tutazikamilisha kesho. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuruni sana. Zoezi limekuwa la haraka, lakini timu zote, wizara, mkoa, ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini pia ofisi yako dada Leila ukimwakilisha waziri mwenye dhamana ya vijana, nadhani tumefanya kazi kwa mashirikiano makubwa, na sisi tumeleta timu yetu ina wiki nzima hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuruni. Kikubwa tuendelee kusema kwamba tunaendeleza mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mwaka jana hatukuwa nazo, lakini mwaka huu tuwahamasishe wananchi wote Zanzibar kwamba wamepewa heshima ya kuzindua mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, na hasa hapa ambapo tupo kwenye uwanja wa Mwehe. Ndio shughuli zetu zitafanyika hapa mkoa wa Kusini. Sasa mkoa wa Kusini umepewa heshima mwaka huu kwenye uwanja wa Mwehe ndio utafanya hiyo kazi. Mwenge huu ni tunu ya taifa letu. Kwa kweli ni tunda la waasisi mababa zetu waasisi wa baba yetu Mzee Karume, baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu. Hawa wanaweka kumbukumbu ya mwenge huu wa uhuru kwa sababu moja kubwa, kwa sababu baada ya Mwenge wa Uhuru kuwa umewashwa na kuwekwa kwenye mlima Kilimanjaro, lakini falsafa ile ya Mwenge wa Uhuru ilikuja kuzaa matunda mengi. Najua kwamba mapinduzi matukufu ya Zanzibar ndio historia ya SMZ. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa waasisi wa taifa letu. Lakini muungano wetu ni tunu yetu kwa sasa, lakini ndio matunda pia ya mwenge huu wa uhuru. Azimio la Arusha, lakini uhuru wa nchi kadhaa ndani ya bara la Afrika. Hayo yote yanatokana na falsafa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na historia ya Mwenge wa Uhuru. Lakini ndugu zanguni wote ni mashahidi, mwenge huu wa uhuru umekuwa ukituunganisha pamoja, umekuwa ukituunganisha kwa kiasi kikubwa sana, na hasa hii dhana rithi falsafa ya Mwenge wa Uhuru ya muungano unaiona sana wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Kama hapa sasa sisi wote tumekutana hapa ndugu, tunaongea neno moja, tunapata nafasi na fursa ya kufahamiana, kubadilishana mawazo, lakini kuendelea kuimarisha muungano wetu. Kwa hiyo kwa kweli ni lazima tuuenzi mwenge wetu wa uhuru. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa Kusini wajitokeze kwa wingi.
Kwa kweli kazi iliyofanyika ni kazi kubwa, kazi nzuri, na tulipokuja hapa baada ya kuona mashamiana jinsi yalivyowekwa, tunajua kama kazi kweli imeshafanyika. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, nikushukuru Mheshimiwa Waziri na timu yako ambayo ilitangulia hapa karibu wiki nzima, imefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wenzao wizara inayohusika na mambo ya vijana hapa Zanzibar. Kwa hiyo niwashukuru sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama, kazi iliyofanyika ni nzuri. Kwa matayarisho kwa ujumla, kama ilivyokwisha kusema, ni 90% na kilichobaki ni kidogo. Sasa kubwa ambalo mimi naweza kulizungumza ni kwamba hii 10% iliyobaki sasa tuifanyie kazi kwa mashirikiano yale yale, ili tuhakikishe kwamba zoezi letu hili linakamilika vizuri.
Tutajitahidi kuona yale maelekezo ambayo mmetupa basi tunatekeleza na tunafanyia kazi. Nataka nikwambie tumeanza kujitahidi sana. Kuna magrupu ya vijana tumeshazungumza nayo, kuna magrupu ya wazee tumeshazungumza nao, kuna magrupu ya uhamasishaji tumeshazungumza nao, kuna baraza la wazee, baraza la vijana tumeshazungumza nao. Kwa ujumla tumekwenda mote. Kwa hali sasa hivi tuko vizuri. Ni imani yangu kwamba kwa tulivyokusudia basi tutafanya vizuri na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Mimi nikutoa wasiwasi Mheshimiwa Waziri, kwa wazee niliozungumza nao Na vijana niliozungumza nao. Kwa hivyo hali itakuwa nzuri, uwanja utajaa, pa kukaa itakuwa hapana.